Asanteni sana mtazamaji kwa kuzidi tu kutangamana nasi katika mitandao yetu ya kijamii na kuzidi kuwa nasi kwa yanayojiri, ambapo nitakuwa na kujuza haya na mengine mengi. Kwanza kabisa tupate kujua ambacho kinatokota nchini ni kufuatia uamuzi wa mahakama hapo jana kuidhinisha tu kile kilichopitishwa katika bunge la Seneti kuhusu ikiwa tu ni nafasi yake alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika uongozi ni upi na kutimuliwa kwake madarakani. Je, ulifanywa kihalali ama uliepuka mipaka ya sheria? Tuliyaona hapo jana kurasa 350 zikisomwa, jopo la majaji watatu likitoa tu maamuzi yake. Hayo na mengine mengi yatakuwa yanaangaziwa hapa, lakini kwanza kabisa itakuwa si vyema nikidondosha haya yote, na studioni nipo na wageni watakaonisaidia kuangazia haya. Watanisaidia tu kuangazia mipaka ya sheria na pia katika masala ya utawala na uongozi ni kipi tunachohitajika kujua. Upande wangu wa kushoto nipo naye Sharon Jemutai, mwanasheria. Sharon, hujambo?
Jambo.
Mpaka nikasema awali mliambiana na Likaka mvalie makoti ya sare zilizo sawa, maanake mnachokuja kukitoa cha hoja ni cha umuhimu sana.
Kabisa.
Asante. Na upande wangu pia tupo naye Luchetu Likaka, mchanganuzi wa utawala na uongozi. Likaka, hujambo?
Sijambo dadangu, nashukuru na nimefurahi kwa mwaliko wako.
Asante, karibu sana. Wakenya wengi Likaka, kuna mengi hawatambui tunapozungumzia sheria na uongozi na kung'atuliwa madarakani. Natumai utakuwa katika nafasi nzuri sana kuwaelimisha wapate kujua ni nguzo zipi tunazohitajika kujua kufuatia maamuzi ya hapo jana. Basi shukran sana, ndipo jopo langu lililopo hapa kwako wewe, utakuwa unawasilisha maoni yako, utakuwa tunayasoma pindi tunapoendelea na mjadala wetu. Lakini kwanza kabisa tuangazie kilichotibuka hapo jana. Sharon, nitaanza na wewe kama wakili wetu.
Naam.
Ni vyema sana kuwa upo nasi, manake mipaka ya sheria utakuwa unatukunjulia vizuri kabisa.
Naam.
Tupate kujua kilichokuwa kinajiri hapo jana, manake tuliona jopo lile la majaji watatu kuanzia mwendo wa saa 5 hadi mwendo wa saa takriban saa 4 usiku, kurasa 350.
Naam.
Labda ni kipi Mkenya anahitajika kujua tu kuhusiana na hayo yote?
Okay, jambo la kwanza ni kueleza kwamba waliketi pale kwa muda wa saa 9 hivi, takriban saa 9, na walikuwa wanaangalia yale masuala ambayo yalikuwa yameletwa mbele ya mahakama. Kulikuwa na petition ambazo zilikuwa nyingi, haikuwa petition moja, zilikuwa petition mingi. Sasa waliangalia yale maombi ambayo yalikuwa kwenye petitions hizo tofauti tofauti, na wakaziweka pamoja na wakaweza kuziunganisha. Ndio maana wakaja na hiyo maamuzi yenye ilikuwa katika ukurasa karibu 370 something pages. Hiyo ilikuwa ni majibu ya petitions kadhaa, haikuwa petition moja. Na jana ilikuwa ni siku ambayo tunaweza sema ni siku muhimu sana, kwa maana katika sheria yetu ama katika katiba yetu, jana tuliona katiba ikiwa kwenye kipimo, masuala ambayo hayakuangaliwa na wale waliobuni katiba ama wale walioandika, wanaitwa promulgators. Katiba iliwekwa kwenye kipimo jana. So swala kama hilo la jana lilikuwa muhimu kwa Wakenya haswa, kwa maana ni jambo la kwanza kufanyika na litaingia katika kumbukumbu, litakuwa linasaidia ikiwa maswala kama hiyo yataibuka tena hapo mbeleni, yatakuwa yanasaidia. So ilikuwa inaweza kusaidia Wakenya kuelewa hii katiba ambayo wenyewe waliitengeneza, ikiwa kuna jambo ambalo litaibuka, haswa ni masuala ya kisiasa, masuala ya elections, yataangaziwa vipi katika katiba ambayo wenyewe walitengeneza na wenyewe wakaipitisha. Jana walipoketi pale mahakama, Rigathi Gachagua, naibu mkuu, the former naibu mkuu wa rais, aliweka masuala yake kotini, akasema kuna haki ambayo anahisi kwamba kuna haki ya kutendewa, na hiyo haki alikimbilia mahakama, mahakama iweze kumweleza kama haki yake iliweza kukiukwa.
Shikililia hapo Sharon, maanake sasa kwenye haki na mchakato ulivyofanywa ndipo tutakuwa tunafikia tu. Lakini kwake Luchetu, siasa za huko mbeleni kwa kiduchu tu, kwa ufupi, yani kutokana na historia iliyotengenezwa hapo jana, unaiona vipi kama uamuzi wa aina hii unaweza fanyika?
Dadangu, maamuzi ambayo yalitolewa na mahakama jana yanatoa mwelekeo mpya kisiasa, hasa tukiangalia nafasi ya Rigathi Gachagua hapo kuelekea hapo mbeleni Na pengine mchakato mzima wa siasa za 2027, kwa sababu ikiwa wameweza kusimama kusema kwamba ile impeachment ilifanya kwa haki na uwazi, basi nafasi yake kuwania katika siasa 2027 inaondolewa, na hivyo ndio naona kwamba wananchi wengi wameweza kutoa maoni yao. Lakini kwangu mimi kama mchanganuzi, swala ambalo naona kwamba pengine tungeweka kwenye mizani ni kuona kwamba ule uamuzi unaathiri vipi siasa zetu na katiba yetu, kwa sababu hasa swala liko kwenye mizani hapa tunaangalia ikiwa hakutendewa haki, mbona wasiweze kubadilisha ule uamuzi? Kumbuka ile mahakama ilisema kwamba haiwezi simamisha impeachment, iruhusu iendelee, na wako na uwezo kwamba wako kwenye jurisdiction, ikirejea hapa ikiwa hakutendewa haki basi tunaweza kubadili. Lakini jana wameruka wakabadili kusema kwamba maanisha kwamba wanajaribu kusema yamefanyika vizuri na tunakubaliana na Seneti vile ilifanya, lakini hapa haukutendewa haki. Ndio unaona Wakenya wengi wanajiuliza, je, kama hukutendewa haki mbona wasibadili? Hasa tukiangalia kwenye historia, tunaangalia kesi ya Wambora. Wambora alikuwa na maisha kama the nine lives. Alikuwa anatolewa, anarejea, anaondolewa kwa sababu ya sheria na kwa sababu alikuwa hatendewi haki. Ikiwa tutajaribu kuweka mizani kwamba Wambora hakutendewa haki na impeachment ikabadilishwa, mbona ya Gachagua isibadilishwe? Ndio unaona Wakenya wengi tumeweza kulizamia swala hili, kwa sababu mchakato mzima tunatarajia kwamba utabadili Mkenya mwingine kukosa kutendewa haki na baadaye aweze kulipwa. Hapo ndio unaona tunaangalia mbona tuzihakikishe kwamba hata huyu ikiwa yule mwingine ataondolewa baadaye, si Gachagua peke yake, kwa sababu tunataka kulinda katiba, na ndio hivyo tumeweka katiba kwenye mizani, kwa sababu uamuzi uliotolewa jana umetukanganya sisi, kwa sababu hatuwezi jua mkono huu unapeana na mkono huu wachukua. Hamna ile balance, clear direction ambayo mahakama imetupa.
Asante Likaka. Taratibu za sheria, maswali ambayo mimi na Wakenya tunauliza. Ama suala linaloibua hoja tofauti ni kati ya ukiukaji wa haki na taratibu zilizofuatwa katika bunge la seneti lile la kitaifa. Labda Jemutai tuwasilishie peupe, haki zake zikikiukwa na mchakato kama taratibu zilifuatwa inavyopaswa kufanywa, ni kipi ambacho hatuelewi hapa?
Naam, ukiangalia kwa upana yale maombi ambayo the former naibu wa rais alipeana pale kwenye mahakama, sheria imeweka wazi kuwa huu ndo mtindo ambao unafaa kufuatwa wakati kuna mchakato wa aina huo. Jambo ambalo linaweza kuangazia kwanza ni mambo ya mchakato kama impeachment. Kwa pakubwa inakuanga ni political, ni kisiasa pakubwa, na namna ambavyo koti iliweza kuangalia, koti wakati wa kwanza ilikuwa imeagiza, ukikumbuka katika Oktoba 2024 koti ilikuwa imeorder conservatory orders. Wakati alikimbia kotini akaomba kwamba hiyo nini iweze kusimamishwa. Wakati ilisimamishwa, wakarejea bado wakaitoa. Koti ili issue conservatory orders na baadaye ikarejea ikatoa hizo maamuzi yake. Ilikuwa inaangalia kwamba swala ambalo lilikuwa linaangaziwa kotini ni kwenye mahakama ni je, mahakama ina ile uhuru ama jurisdiction wa kusikiza maswala kama hiyo, haswa mahakama kuu ambayo ni High Court ina hiyo jurisdiction? Na koti ikajibu ikasema tunayo uhuru wa kusikiza ama wa kuentertain matter ama maswala kama hiyo, iwapo maswala ambayo mtaleta na maombi ambayo mtaleta itaguzia jambo la ukiukaji wa haki ambayo iko katiba na ni haki ya kila Mkenya. Wale ambao mawakili wa Rigathi Gachagua wakasema ndipo tuko na matter ambayo inaguzia ukiukaji wa haki. Walipoweka wazi, koti ilikuwa inaangalia strictly ni kipi kimekiukwa na kwa extent gani, kiwango kipi haki yake imekiukwa, na hii kiwango kinaweza affect mchakato mzima ama ni kwa kiwango fulani. Hiyo ndo maana jana waliweza kutoa direction katika ukiukaji wake na ni nini anaweza pata, na koti pia ika advice kwamba unaweza kwenda kuseek other remedies, sio hii peke yake ambayo tumekupa kama fidia peke yake. Unaweza kuwa na other remedies, you can pursue further. Huwezi tu kusimama hapa, you can pursue further. Lakini koti ilijitenga na mambo ya kuangalia mchakato ama kuigeuza, kwa maana koti ilihisi kwamba ile kiwango ambacho ukiukaji uliotendeka Haikuguzia pakubwa, sababu wakati unaangalia mchakato kama impeachment, si swala moja tu unaangalia, kuna maswala kadhaa. So ukipata ni moja ambayo ilikiukwa tu ama ni kwa kiwango fulani ambayo iwezi kuzuia ama kuregesha ama kubadili mchakato mzima, koti iliweka mikono yake nyuma ikawaeleza kwamba we are taking notice kwamba kweli kulikuwa na ukiukaji, ila tunaweza kupa fidia, unaweza kwenda mahakama ya juu zaidi, ama unaweza kupursue other remedies na mawakili wako, lakini kwa sasa tunakupa fidia na ukiukaji ambao ulitendeka au kuweza kubadili mchakato mzima.
Asante, shikilia hapo. Sheria inataja lipi? Maanake Likaka ameliibua, wananchi pia wanaibua.
Naam.
Umetuwasilisha vizuri tukapata kuelewa, lakini wanasema siku zote sheria hukata pande zote, sivyo?
Naam.
Kama taratibu zilizofuatwa katika kung'atuliwa kwake madarakani, kulikuwa na dosari fulani zilizoonekana na hivyo basi haki zake hazikutimizwa.
Naam. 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 Naam.
Pale pa maagizo au elekezo la fidia, ni kwa nini tu shughuli nzima isitupiliwe mbali? Sheria inaingilia wapi hapo, inataja lipi?
Okay, kwa upande wangu kama mwanasheria, ukiweza kuangazia ama kulipa jicho la ndani ni kwamba wakati wali raise the issue ya fair trial ama right to fair trial, kwa pakubwa ukiangazia na ukiangalia kwa undani, naibu wa rais ambaye ni former aliweza kupewa muda, aliweza kuakodiwa fair trial, kwa maana aliweza kuweka submission zake, aliweza kurespond wakati kulikuwa na notice, aliweza kurespond, mawakili wake waliweka submissions, ingawaje yeye mwenyewe hakuwasili hiyo siku katika National Assembly ama katika jumba la sheria la juu, aliweza kujiwasilisha ama kusikika. Ilipofika seneti ni mwisho tu, wakati alikuwa ashapeana submissions, ashafuata due process mpaka karibu mwisho. The only part ambayo ilikuwa nje ama the only part ambayo tunaona ni kama ni mahali ambapo ana raise the right to fair trial ni wakati aliseek adjournment na seneti haikuweza kumpa hiyo adjournment. That is the only part. But ukizingatia kule nyuma kote kisheria, maswala yote yalifuatwa kisheria mpaka hapo mwisho tu alipokwepa akasema yeye hajihisi vizuri, na maswala hayo yakaangaziwa kwa ukweli. Kuna ukweli kisheria, kuna ukweli ambao nimekwambia ni siasa kwa wingi, hayakuweza kujulikana, lakini ukiukaji wa haki ulitendeka mwisho na haukuwa kwa kiwango ambacho unaweza sema. Unajua kuna yule sheria inasemanga you cannot be condemned unheard. Unheard ni kutosikika kikamilifu. Yeye alisikika kwa kiwango fulani, si ati alitupiliwa mbali kabisa, alisikika kwa kiwango fulani. Alikuwa ameweka response yake, ameweza kuweka submission zake, ni pale tu mwisho.
Asante. Sharon Jemutai ni mwanasheria. Luchetu Likaka, nitakuja kwako manake mguso wa uongozi na utawala unaufahamu vyema. Sasa tuangazie haya. Doa la siasa linapoingililia masala ya sheria huko mbele hali itakuwa vipi? Manake umezungumzia swala la Wambora, hali ilikuwa sawia. Yule gavana wa Kericho pia tuliona kulikuwa tuna ule mtajo wa doa la siasa linapoingia sheria haiangaziwi kikamilifu. Huko mbeleni hali itakuwa hivi au itakuwaje? Lipi la kuzingatiwa?
Asante dadangu. Mimi nasema kwamba huenda mchakato mzima hauja kuturidhisha sisi kwa sababu tulitarajia ile kitu ambayo tunaita jurisprudence ijitokeze vizuri. Ningependa kwamba wangetilia maanani masuala haya kimasomaso ili watueleze yale mafunzo mapya, kwa sababu ni kesi ya kwanza kuwahi kutokea. Kwangu mimi ninakosoa kwa sababu itakuja kutuadhiri hapo. Kwanza itatuadhiri kwa ushirikishaji wa umma. Hiyo public participation wamesema kwamba ilitendeka vyema. Kwangu naona kwamba kuna dosari kwa sababu ile public participation ilifanyika na yale masuala ambayo Mutuse alikuwa ameyaleta, lakini haikupelekwa na majibu ya Gachagua ili yaweke kwenye mizani na mwananchi wa kawaida. Ilikuwa one sided. Lakini mahakama imesema ilifanyika vyema. Dosari kwa sababu hata ile sheria ambayo inatungwa ya public participation huenda itaathiriwa na uamuzi huu wa mahakama. Pili, tunapotazama swala hili ni la kisiasa, tukumbuke kwamba ni historia kwamba rais mwenyewe ndiye alitarajia na ama akasukuma kwamba naibu wake aondolewe.
Kuna madai yamejitokeza mle na ameweza kupeana zile affidavit ambazo wamepeana, na mahakama haikuguzia jana swala la ufisadi milioni 10 zenye wabunge walikuwa wanapewa, na kuna wale ambao wametoa zile affidavit wamepeleka kule mahakama. Mahakama ilikwepa jana, haikushughulikia swala hilo, na pengine itajitokeza kwa mahakama ya rufaa. Swala lingine tunapoangalia ile process kuanzia kwa thuluthi moja, alafu tuje thuluthi mbili, alafu tuje kwenye seneti. Sheria inaposema kwamba wabunge wote waweze kuhusishwa, kuna swala limeibuliwa kwamba wabunge, kuna sehemu tatu ama constituency tatu hazikuwa na wakilishi kwa sababu wale wabunge walikuwa wameaga, na tena liibuliwa, kumaanisha tena kisheria itabidi tuangalie mahakama kutupatia interpretation ya hapo, vipi tutaweza kukabidhi swala hili siku zijazo.
Na liliibuliwa hapo jana.
Swala lingine ambalo linajitokeza ni wakati wanakuja kwenye seneti, kuna muda ambao seneti imepewa kuweza kushughulikia swala hili, na walikuwa na muda, lakini waliamua wakasema kwamba wacha tupige kura tuamue ile adjournment ambayo wangetakiwa kuchukua, na ile tena kichukua kwamba hapo kwamba haki yake haijaweza kutiliwa maanani. Mimi naona kwamba impeachment ya Gachagua inabaki kwa ile mchanga mwepesi ambao uko na maji mengi, na pengine tusipoliangazia kivyema kisheria tujifunze, mwingine ataweza kupelekwa kwa njia hiyo ambayo si ya haki. Mimi si kwamba namshabikia Gachagua, nashabikia haki ya katiba. Na katiba hii tunapoangalia kipengee cha 145 na kipengee cha 150, wao wameguzia, wamesema kwamba ni vyema kuwe na mchakato mzima kwamba tuunde sheria zitakaposaidia kutumia kumwondoa naibu wa rais, kwa sababu tulifanya assumptions nyingi katika hali ya kumwondoa naibu wa rais kulingana na katiba, na ndio hivyo wanakuja kutueleza kwamba ikuwe vyema bunge liunde zile sheria ili zikuwe specific kwa naibu wa rais. Masuala haya kwangu ni kwamba katika hali ya uongozi, na pengine naona mahakama inaleta kinzani kidogo, kwa sababu haijaweza kujitokeza kimasomaso katika ile conclusion yao kusema kwamba basi impeachment inasimama na ndio hivyo. Haituweza, ni wameassume kwamba tutatarajia kwamba vile wamejieleza tunaamini kwamba impeachment bado inasimama, basi tunampa haki. Je, Gachagua hakuelekea mahakamani akitaka kwamba alipewe fidia? Ye ilikuwa moja, haikuwa one of the prayers. Ikiwa wanaona kwamba haki hakutendewa haki, basi mahakama haina budi kuweza kusema kwamba the impeachment was not duly done as per the constitution, and therefore tuje tuwe kwamba tuna naibu wa rais wawili na baadaye Gachagua aweze ku resign na tuweze kuendeleza siasa, ili tunaweza kuingia kwa ile ambayo inasema mabano ya sheria na katiba. Lakini kwa sababu kuna wale ambao wanaegemea upande wa serikali, tunaweza furahia kwamba ni vyema mahakama imetupa mwelekeo, lakini kwa nini tumepata mchanganyiko? Kwa sababu hakuna haki tunaona kama imetendeka kwa katiba wala si kwa Gachagua.
Shikililia hapo Lusweti, kuna moja ambalo kunradhi Luchetu, kuna moja ambalo umelitaja, manake alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua awali tena alikuja akabadilisha kuwa hataki kurejea katika kiti kile, kila alichotaka tu ni fidia na labda kupata marupurupu yale ya afisi aliyokuwa hapo awali, manake anahisi aliondolewa kwa namna ambayo haikufaa. Labda kurejea kwake na kuwasilisha haya kulileta changamoto hii tofauti, na labda muktadha huu katupwa katika kila sehemu. Na la pili kabisa, labda ushirikishwaji wa umma, japokuwa sera inatungwa, idadi hitajika inapaswa kuwa gani ambapo umma huo umeshirikishwa vikamilifu?
Kwanza niseme hivi, Gachagua kuomba kwamba angepewa yale marupurupu ni kwa sababu aliona kwamba hakutendewa haki, na naona pale ni kama maakili wake walikuwa werevu sana, kwa sababu waliangalia kwamba kuna hajatendewa haki, basi wangeomba yale marupurupu. Lakini ukisheria hamna vile atapewa haki hiyo, kwa sababu ili kupewa marupurupu haya lazima uwe umetimiza wajibu wako kama naibu wa rais na basi umestaafu. Kwa sababu kisheria hamna nafasi ambayo tunasema ukiwa impeached basi tutakulipa marupurupu. Hamna, ni kama kufutwa kazi, na kufutwa kazi summary dismissal, ingawa sheria imeweza kubadilika siku hizi kwamba ukikuwa summary dismissal unaweza lipwa, lakini kwa haki, kwa sababu ya kisiasa sioni kwamba alileta hiyo kuweza kuwakanganya kisheria. Lakini upande mwingine, wakati mahakama inajitokeza kusema kwamba tutakulipa, tunakupa fidia kwa ya Haki hii kupotoshwa, na baadaye waweza kuomba hii. Ni kumaanisha kwamba mahakama ilikupa nafasi kwamba tafadhali nenda kwa mahakama ya rufaa uombe upewe haya mengine ambayo sisi hatujakupa. Nikija kwa swala la public participation, wasiwasi iliyopo ni kwamba kwa sababu kuna mswada ambao unatayarishwa na utakuja kwenye umma, ikiwa mahakama itaweza kupronounce msimamo wake kwenye swala hili, utaweza kuathiri uundaji wa sheria ya public participation. Kwa sababu mimi naona mahakama inashabikia kweli kwamba bunge ilifanya vyema na seneti hakuhitaji kufanya public participation, lakini sisi tunaona kwamba kwa zile siku mbili kuna wale maajendi walienda na fomu kule kuhakikisha kwamba imejazwa, haki haikuwa inatendeka, kwa sababu kuna ile fairness unahitaji kwamba imetendeka kwa mwananchi wa kawaida, ili ikifika kama ni mimi basi iwe kwamba nami nitafurahia kwamba nimetendewa haki, haijalishi. Hiyo ndio mimi napigania kwamba pale lazima turudi katika wanasheria watusaidie vipi tutaweza kutimiza swala la public participation, ili kesho swala hili litaathiri sio Gachagua peke yake, hata public participation katika muundo mzima wa sheria zingine zote, na hata pengine kama hii tunafanya ya mchakato wa sheria ya finance bill ambayo tunashughulikia sasa.
Kuongeza tu Liz kidogo hapo kwa public participation.
Asante sana.
Wakati naibu wa rais na mawakili wake waliwasilisha swala la public participation, mahakama inaangalia at the facilitation part compared to the outcome. Hiyo ndo mkono wake upo katika mahakama. Mahakama ilijiweka mahali ambapo inaangalia kwamba public participation iliweza kuendeshwa kwa njia ya sheria. Haiangalii ni wangapi ama na kwa kiwango fulani, inaangazia tu the due process, facilitation iliweza kufacilitatiwa in the right way ama namna gani, lakini haiwezi kuangalia kwamba merits and demerits of public participation. Mahakama mkono yake imekunjwa kwa sababu kuna yale ambayo hayako wazi, katiba haijaweka wazi swala la public participation, na ndio kwa maana naweza kuambia ndugu yangu kuna swala ama mswada ambao umewekwa, kuna public participation bill ambayo imewekwa na itakuwa imekuwa tabled I think pale bunge na itakuwa inaenda into the first reading ama second reading very soon. So hiyo itaweza kueleza ni kwa kiwango gani ambacho tunaweza kuangazia kwamba public participation imefanywa kwa njia halali ama imefanywa kwa njia ambayo inaweza kuridhisha Mkenya wa kawaida Naam.
Au viwango hitajika. Lakini Jemutai, ninachopata kwako ni kuwa kuna mapengo kadhaa ambayo yamechochea kupelekea kwa uamuzi huu ambao upo tu bayana, yani haupo waziwazi kikamilifu. Mapengo kama sheria hiyo ambayo haijarasminishwa vizuri, manake bado inatungwa. Labda mapengo haya yasipozingatiwa katika siku za usoni, ndizo hizi hali tutakuwa tunakumbana nazo kila kukicha.
Naam, tusipozipa ufa tutajenga ukuta kwa hakika. Na pengo kama hizi katika sheria zinafaa kuangaziwa ndio tuweze kuavoid kujipata kwa situation ambayo tumejipata kama sahihi. Tungeweza wale waliobuni sheria ama waliobuni katiba hawakuweza kuenvisage kwamba kutawahi tokea jambo ama swala kama hili. For instance, ukiangalia yale masharti ama sheria ambayo ina guide impeachment ya deputy president, utaikosa. Utapata ya governor, utapata ya president, lakini kwa deputy president hamna.
Hamna.
Sasa inakuwa ni wanasheria ndio tunapata kazi ya kuichambua, kuweza kuilinganisha na kusawasisha sheria fulani na sheria fulani ndio tuweze kupata uamuzi fulani ama tuweze kupata direction. Sasa hizo pengo zinafaa kujazwa. Hatukatai kuna pengo, lakini kuna zile sheria ambazo unaweza kutumia kusawasisha ili kuweza kuleta haki, kama hiyo ya public participation. Ingawaje kuna grey areas katika public participation ama ushirikishaji wa umma, kuna yale directions ambazo ukizingatia utaweza kupata usawa kwamba sheria inasema lazima kuwe na facilitation, a proper facilitation. Je, ilifuatiliwa ama iliangaziwa? Ndivyo. Lakini pale kwa kiwango kipi ama kiwango kipi kinahitajika, sheria is silent hapo.
Hapo lipo jambo, ndo anasema Luchetu Likaka, kuna maeneo bunge ambayo yaliachwa wazi, kuna Wakenya ambao hawakupata nafasi. Itakuwaje? Ni kati ya maswali mimi nawe tunaulizana mtazamaji, lakini kumbuka ndicho kikao tulichonacho hapa studioni. Zidi kuwasilisha maoni yako kwa sasa. Tunapata kopo la maji, tukirejea tutaangazia Gachagua siasani kunani. Usiende mbali.
Shukran sana mtazamaji kwako wewe kuzidi kutangamana nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Hapo awali tukiwa katika mapumziko tukipata tu tama la maji, tulikuwa tunazungumza, tuna wageni wangu wa siku ambapo ni Sharon Jemutai ambaye ni mwanasheria, anatupatia ulingo wa sheria unataja lipi kuhusiana na kesi ya hapo jana. Luchetu Likaka naye mchanganuzi wa utawala na uongozi anatupakulia kwa wazi tunachohitajika kujua katika uga wa uongozi humu nchini. Basi nikichukua tu kwake Likaka, tulikuwa tunazungumza kuhusu maadili na mapengo ya sheria yaliyopo. Kama taifa tumefeli wapi? Maanake siku zote jambo linapoibuka, kesi inaposikizwa, jambo linapoangaziwa, hapakosi pengo. Ni lipi ambalo limekosekana linalohitajika kufanyika?
Dadangu, sheria yetu ni nzuri sana, na sheria hii ilitungwa kutokana na sheria za Marekani na kutokana na sheria za India na zingine za Ulaya. Ilitarajiwa kwamba jamii yetu itakuwa na maadili fulani, ile minimum in terms of behavior expected, kwamba wananchi watakuwa enlightened. Na nafurahia wakati rais huwa namsikia akisema kwamba hamna wajinga Kenya, kumaanisha kwamba Wakenya wameerevuka sana tangu promulgation ya katiba 2010, wanaelewa sheria. Ile ambayo haijitokezi wazi ni kwamba mahakama haingeweza kujitokeza iseme kwamba kwa sababu ya hili, kumaanisha nyota yake kisiasa basi imeenda. Hamna, kwa sababu wao wanaangalia tu sheria. Nakumbuka tena pengine naangalia mahakama ilijitetea kuonyesha separation of powers, kwamba hatutaingilia lile ambalo mkono mwingine umeweza kutenda. Lakini ile tunaona ni kwamba Gachagua amekataliwa na executive, amekataliwa na bunge, basi na mahakama inathibitisha haya, kumaanisha kwamba katika mchakato mzima wa siasa amedhoofishwa, hata pata nguvu ya kuweza kujisukuma, kwa sababu kulingana na sheria ya impeachment, kumaanisha kwamba hatafika kwenye ballot kufikia mwaka 2027. Katika siasa nyota yake basi itaweza kudidimia, lakini huenda atajinazua kwa sababu ya kuona kwamba amejitokeza kama kiongozi wa Mlima Kenya na kapu hili ziko na kura nyingi na wao wengi walipigia William Ruto, bado ako na nafasi ya kuamua ni nani atakuwa rais 2027.
Pasi na yeye kukua katika kinyang'anyiro cha mwaka 2000. Jemutai, na kuona unapiga tabasamu.
Naam. Naam.
Awali Likaka alikuwa amezungumzia suala la maadili mara nyingi katikati mwa au miongoni mwa viongozi hutupelekea sana kukimbilia sheria, lakini maadili yanapokuwa basi hatuhitaji kuenda kwa sheria kutusaidia.
Naam.
Unakubaliana na hilo?
Nakubaliana na hilo jambo kwa extent fulani. Wakati maadili yapo, masuala mengi yatafanywa kwa njia inayofaa ikiwa tuna viongozi ambao wana maadili. Lakini iwapo viongozi ambao wapo hawazingatii maadili ama yale morality aspect of it hawazingatii, inakuwa jambo gumu sana. Tutapata kila wakati kuna kugongana, kila wakati kuna kubishana, kila wakati kuna wale wanaotaka kuonyesha ubabe, kuna wale wanataka kuonyesha niko na influence fulani katika sehemu fulani. Nikiongezea tu jambo ambalo ndugu yangu ameongezea hapo ni maswala ya ameangazia pale mahakama. Iwapo naibu rais, the former deputy president, ataweza kupata chance ama fate yake iko vipi pale 2027. Hilo swala liko mbele ya mahakama, na mahakama ukiipa jambo kwenye meza litaangazia hilo ambalo umeleta. Aliwezi kwenda ku collect far reaching ama ku overfetch matters ambazo hujaangazia ama hujaomba. Kuna yale maombi ambayo aliweka na haiko ombi moja haikuwa ni kwamba mahakama iweze kudeclare ama kumpa position katika uchaguzi wa 2027. Mahakama tu ilikuwa iangazie ama iweze kuangalia kama kwa kweli haki ilizingatiwa ama kwa kweli kuna process ambayo ilifuatwa katika mchakato ule. Haikuwa kuangazia eti siku moja ataweza kurudi kwenye siasa ama ataweza kupata nini. Mahakama haikuwa ifanye hiyo. Mahakama inazingatia yale ambayo unaleta kwenye meza. It cannot go and overstretch and get other issues ambazo hukuleta we mwenyewe. Zitaangazia yale ambayo ulileta. Naam.
Kwa hivyo kuhusiana na mengi ambayo yameulizwa na Wakenya, mbona haikuwasilisha peupe, ni kuwa Kilichohitajika ni kuangazia tu mchakato na utaratibu kama ulifanywa kwa namna inayofaa.
Naam. Naam.
Lakini kwa mtazamo wako wewe, kusonga mbele kama mwanasheria, nafasi yake siasani unaiona vipi?
Naam. Naam. Hilo ni jambo ambalo ningeweza kuguzia, lakini nitakuwa naongelea mambo ambayo yapo pale, lakini maoni yangu kivyangu ni kwamba nikizingatia yale ambayo yalitendeka jana haswa kwenye mahakama, mahakama ilikanyaga nyuma, haikutaka kueleza wazi kwamba mtu ambaye amefikishwa kiwango hii na sheria ama mtu ambaye amekuwa impeached, what is the position, position yake ni gani ama nafasi yake ni gani katika siasa. Once you're impeached, you're impeached. Hamna lolote kisheria. Once you're impeached, you're impeached. The finality katika article 145, finality ni impeachment na huwezi kupita impeachment. Once umekuwa impeached, it's done.
Asante. Likaka, kwako wewe, najua awali umesema.
Ningependa kumjibu kwanza hapo kwa impeachment, kwa sababu ikiwa Wambora alikuwa impeached akaenda kwenye mahakama, mahakama ili nullify kwa sababu hakutendewa haki.
Aha.
Mbona Gachagua asitendewe haki kwamba process, unajua wanaeleza kwamba hapa hii process haikufanyika vizuri, ulidhulumiwa, lakini conclusion ni sawa, wewe tutakulipa milioni 50, wewe uende hivyo. Ndio naona hapo, naona tunakanganya, kwa sababu mimi ningeomba kwamba mahakama ingejitokeza kimasomaso iseme kwa sababu hukutendewa haki, tumenullify, wewe bado ni naibu wa rais. Alafu tungerejea kwenye mahakama tujiulize vipi tutasonga mbele kama taifa, kwa sababu mahakama inajilenga risasi kwenye mguu kwa kusema kwamba hukutendewa haki, lakini bado tuna uphold the whole process. Hapo ndio wasiwasi yangu iliyopo.
Kwa kiwango gani?
Likaka anasema ni kama hoja nipe nikupe. Sijui Jemutai, kwako wewe hulioni hivyo? Labda ni kwa nini mahakama haizingatii kukata upanga sehemu zote?
Silioni hivyo. Mahakama kwa maoni yangu ama kwa in my lenses ilikata upande wote, kwa maana by the end of the day kila mtu alikuwa na jambo ambalo alikuwa anaelekea nyumbani, upande wote ulikuwa Naam.
Lugha ya Kimombo wanasema playing safe, yani kule kuhakikisha tu haivyogi tope na haikanyagi maji.
Yes.
Je, ni jambo ambalo nyinyi kama wanasheria mnaliona hivyo?
Kumbuka hili lilikuwa swala la kwanza, halijawahi angaziwa, lilikuwa a fresh page. Hakuna mahakama ambayo ishaketi chini kwa masuala kama hiyo. So pale kulikuwa na utaratibu ambao ungefaa kufuatwa, na ukumbuke maamuzi ya mahakama yanaweza kuaffect ama ni for posterity. Kuna wale watakuja kurejelea. So majaji walikuwa pia wanazingatia ni nini wataweza kuwasilisha considering the import ya maamuzi yao, kwa sababu leo ukitoa maamuzi kama venye mwenzangu amesema hapa, kuna maamuzi ya kesi ya Martin Wambora. Kwa sasa tunairejelea kila wakati, kwa sasa tunairejelea kila wakati. Ni vipi mahakama itaweza ama kikatiba itaweza kulindwa kwamba ipo siku watakuja kuangazia ama kurejelea maamuzi haya na haitaweza kuweka bayana mambo ya mtu ambaye atakuwa analalamika wakati huo. So jambo ambalo najaribu kusema ni kwamba mambo ya sheria ni wazi, sheria ni interpretation. Yule anaweza kuinterpret differently, huyu anaweza kuinterpret differently, lakini as long as it serves the same purpose, as long as goal ni moja ama malengo ni yale yale, mimi sionelei ubaya wowote. Jioni ama jana usiku, wale wa upande ambao walikuwa wamewasilisha kesi walienda na jambo kwenye kapu lao na malalamishi yao. Wale wenye walikuwa wanalalamika walienda na jambo kwenye kikapu lao na pia malalamishi yao. So kila mahali kulikuwa na swala la impeachment ama masuala ambayo yalikuwa mahakama jana. Unaona kisheria it's either inachukua mkondo wa criminal aspect ama wa civil aspect, lakini mambo ya impeachment iko katikati, si criminal na sio civil. Na ukienda criminal inakuanga ni beyond reasonable doubt, ukienda civil inakuanga ni on a balance of probability. So mahakama pia ilikuwa inajaribu kuweka ile usawa, ni beyond reasonable doubt ama ni probability. Ilikuwa inajaribu kuweka mizani hapo.
Asante. Likaka, sijui kama una jambo.
Niko na jambo kwa sababu mahakama kwa kimombo nimesema, niseme hivi, Hawa majaji wamejitokeza kama they were walking on eggs. They didn't want to tell us the truth. Kwa sababu mahakama hiyo ndio ilisema kwamba walipokimbia kule wakasema basi tuweke conservatory order kwamba impeachment isiendelee. Walisema wako na uwezo, ikiwa impeachment haitafanywa vizuri watarejelea na wanaweza kunullify. Jana wamehepa hilo, wakacite kesi ya Sonko, ambapo mimi nakanganyika sana kama mchanganuzi, kwa sababu nilitarajia mahakama itatupa mwelekeo dhabiti, na ndio naona kama dadangu vile amesema, kwa sababu ni kisiasa na bala wanaangalia kwamba the draft of the constitution hawaku envisage kwamba tutakuwa na deputy president wawili at one point, basi wameamua kuyafanya ili tukuwe na udhabiti wa taifa, ikiwa unaweza angalia hivyo, kwa sababu ile kuamua kwamba ndio umedhulumiwa, lakini tutakupatia fidia, basi unaweza omba yale mengine kwenye mahakama ya rufaa. Lile ambalo linatukanganya, kumbuka kwamba siasa zetu na uti wa mgongo wa siasa zetu ni ukabila. Na hapa hivi wakati tunaleta sheria kujaribu kuhakikisha kwamba tunazawasisha, inakuwa vigumu, kwa sababu unapowasikiza wale majaji, na kuna yule ambaye alikuwa anasoma hatukuweza kujua ni nini alikuwa anatueleza. Wasiwasi iliyopo ni kwamba ikiwa Gachagua hajatendewa haki na tukubali tuweke kwenye daftari la historia, je, ikiwa mwingine atakuwa impeached in the same process, je, atapata nafasi ya kupewa fidia? Ndio hivyo sasa mchakato mzima unaanza. Ndio tunatarajia kwamba mahakama ya rufaa itatupa mwelekeo dhabiti, undani upande wa sheria, kiundani katika hali ya public participation, kiundani ikiwa uko na that right kwamba you have not been heard, then the whole process is null and void.
Naona Jemutai yupo katika nafasi nzuri atujuze, manake tusisahau kuwa siku za usoni zinabisha hodi. Panapokuwa na hali sawia kama alivyoibua Likaka, itakuwaje? Je, tutarejelea kesi hii kama mapengo hayajaangaziwa? Manake tunarudia hapo mapengo kama bado yapo wazi.
Pengo zitakuwepo, ila tu ukifuata yale maamuzi ambayo yalitolewa. Among the prayers ambazo Rigathi Gachagua alikuwa ameweka pale, ukiangazia mbona fidia, mbona sio kupinduliwa kwa ile impeachment ama kutupiliwa mbali kwa impeachment process. Nimekwambia koti ama mahakama iliangazia kwamba ni kiwango kipi, na je, hii kiwango kiliweza kuaffect ama kuadhiri mchakato mzima. Kumbuka alikuwa amewasilisha maombi kadhaa karibu 10. Lakini koti iliweza kuangazia kama ya public participation, wakasema ilikuwa adequate. Ya committee walikuwa wamelalamika hiyo swala ingefaa kupita kwa committee ndio iende plenary, wakaelezwa kwamba hiyo ni mambo ya masuala ya ndani ya seneti. Seneti wanaweza amua leo wapitishe through plenary, ama wanaweza amua leo the whole house inaweza geuzwa kama committee. Sio lazima ikuwe ni watu 11 venye constitution inasema ama venye katiba inasema. Hayo ni masuala ya seneti. Koti, venye mwenzangu amesema, mara ya kwanza walisema nyinyi endeleeni, wakati waliissue conservatory orders wakasema nyinyi endeleeni, lakini iwapo kutakuwa na dosari tunaweza kuja kuiregesha ama tunaweza kuja kuisikiza na tutairegesha nyuma. Jana waligundua kwamba mambo yale yalikuwa yanaangaziwa ama kwa kesi kama ya Sonko ama ya Martin Wambora, yale yalikuwa gubernatorial, haikuwa inaguzia sehemu ya naibu wa rais. Ndio maana walikuwa
Hapo ndio changamoto iko.
wanachagua ni gani wataangazia ni gani. Lakini sheria pia inatupea uhuru wa kuangazia kama kuna zile kesi ama maamuzi ya hapo awali, unaweza ukaenda ukatafuta sehemu fulani ambayo inalingana ama inahusiana na swala ambalo uko nalo. Ndio maana walikuwa wanaangazia kesi ya Sonko, wanachukua sehemu fulani fulani, wanakuja wanaieleza kwa swala hilo.
Asante. Luchetu, nitakuja kwako, naulize tu uimara wa taasisi zetu za kidemokrasia unauonaje? Maanake nikiangalia taifa la Marekani, nilikuwa najaribu tu kupimisha mizani na taifa letu, maanake tunazidi kupiga hatua, sivyo? Taifa la Marekani naona mabunge yao yana nguvu sana ya kumng'atua madarakani kiongozi kama vile tuseme naibu rais, unapata kitu kama hicho. Lakini sasa nguvu zao labda zikilinganishwa na kwetu, Tofauti ni gani? Labda tufikie ambapo uamuzi unapofanywa na bunge la seneti ni huo thabiti.
Dadangu, tofauti ni kama usiku na mchana, kwa sababu sisi ni demokrasia changa, na vile nimesema hapa awali, uti wa mgongo wa siasa zetu ni ukabila. Ikiwa tungekuwa na bunge ambalo lingeweza ku-exercise independence, Gachagua hangeondolewa. Lakini kwa sababu bunge lina mwingiliano kutoka kwenye executive, walipewa maagizo wamuondoe, ndio hivyo tuko na tatizo kama hili. Kwa sababu unatarajia kwamba katika masuala yaliyokuwa yanapigiwa kura kwa yale makosa alifanya, siwezi kumbuka yalikuwa masuala 9 ni ngapi ambayo yalipigiwa, lakini tuliona kwamba ni kama 5 ambayo yalipatikana na makosa, lakini yale mengine hakupatikana. Kumaanisha kwamba ikiwa wangefanya uchunguzi wao, na tunapoangalia cross examination ya Mutuse tunaona kwamba kulikuwa na utepetevu mwingi sana upande wake, lakini kwa sababu imeshakubaliwa kwamba utapewa milioni 10 ukipiga yes, basi wangefanya hivyo. Hiyo ndio tatizo ambalo tuko nalo, kwa sababu hatujakomaa kisiasa. Na kama tunataka kuendeleza sheria zetu na kuendeleza taifa, lazima tuweke vazi la ukabila kando na tuzingatie utaifa. Na utaifa ungetusaidia hata kwa yale ambayo yametokea. Ningetarajia kwamba mahakama ingeamua kwamba kwa sababu haki yako haikutimizwa, basi tungerejea pale awali, kwa sababu inaleta wrong precedent kwamba mwingine atakapoondolewa atapelekwa njia hiyo hiyo. Na kwa sababu tunaangalia process yote kwenye seneti, tunaona vile walikuwa wanafanya hapa na pale. Hapo ndio tulitarajia kwamba seneti ingechukua muda wake, kwa sababu hapa hivyo wanalaumiwa walikuwa na muda lakini hawakuweza kuutumia kwa sababu walipiga kura kuhakikisha kwamba wamemtupa nje. Ikiwa wangesikiza wale ambao walikuwa wanapiga no, wakasikiza kwamba tuulize ni nini ambacho tunajaribu kutenda kama bunge na kwa taifa letu na kwa vizazi vijavyo, basi taifa lingekuwa na msingi thabiti. Kumbuka, na ningemesema hapa kwenye stesheni kwamba kumwondoa Gachagua itabaki donda sugu la William Ruto milele na milele, kwa sababu sio jambo rahisi, kwa sababu hawa ndio walimpigia kura asilimia 47, wako na machungu. Ingawaje ndio katika siasa tutasema there are no permanent enemies, tunaweza kubaliana tuende, lakini mwananchi wa kawaida haelewi hilo. Mwananchi wa kawaida anaona kwamba tulikupa kura, ulitudhulumu na ukafanya hivi. Kumaanisha vipi tutaweza kuheal kama taifa ili kuendelea mbele? Pengine mahakama ya rufaa itupe interpretation kuziba haya yote, na tujaribu kurudi nyuma kuona vipi tutahakikisha kwamba kuna utaifa, kuna uwiano na utengano ambayo tujaribu kusukuma kama wananchi wa kawaida. Lakini la mwisho, wabunge wetu ikiwa ni watabaki the crop of leaders ambao tuko nao, the level of reasoning ambayo tuko nayo kwenye bunge, wale ambao wanaweka rubber stamp kwa miswada ambayo inakandamiza wananchi wa Kenya, basi bado demokrasia vile nimesema hatuwezi compare na Marekani. Hapa hivi tunahitaji demokrasia ambayo itamaanisha kwamba mwananchi first. Na hiyo ndio tuliweka kwa promulgation tukisema preamble ya constitution, mwananchi kwanza. Baada ya hapo tuangalie, je, viongozi tunawatimizia wananchi ama tunatimiza matumbo yetu wenyewe?
Sawa. Sawa, shikililia hapo Luchetu. Ila kwa sasa niruhusu mtazamaji tutupie jicho yanayoendelea katika kaunti ya Laikipia.